Janga la njaa lilipoikumba Somalia mwaka 2011, mji wa kusini magharibi wa Baidoa ulikuwa chini ya udhibiti wa kundi la Al-Shabab. Mashirika ya huduma za dharura hayakuweza kuwafikia watu waliokuwa na mahitaji ya dharura. Hii leo basi mji huo uko chini ya utawala wa serikali na hali ya usalama imeimarika na kuwezesha msaada kuwafikia maelfu na maelfu ya wakazi. Mwandishi wa Sauti ya Amerika Mohamed Yusuf alitembelea kituo kimoja kilichojaa watoto wenye utapiamlo huko Baidoa wanaopata msaada wa chakula chenye lishe. Watoto hao pamoja na mama zao wanatoka vijijini vilivyoko nje ya Baidoa vinavyoshikiliwa na Al-Shabab na kuhamia mji huo. Abe Muhammad alifanya uhodari wa kumleta binti yake mwenye umri wa miezi 11.
Fadi oo dhibkaasiinka dhii fadi iyo magaalada
Ukipata chakula kutoka kwa mashirika ya misaada huwezi kurudi mahala Al-Shabaab wanashikilia. Wanasema umekwenda kwa ardhi ya Wakristo kuchukua chakula. Ikiwa mtoto wako anataabika kutokana na kuharisha, wanakuonya dhidi ya kumpeleka kupata matibabu. Kwa sababu hiyo, nimekimbia hadi huku Baidoa ili niweze kupata matibabu na msaada wa chakula. Siwezi kurudi nyumbani kwetu kutokana na kuwepo kwa Al-Shabab.
Janga la 2011 lilisababisha vifo vya watu robo milioni huko kusini na kati ya Somalia. Lakini tofauti moja kubwa kwa safari hii ni kwamba Al-Shabab wameondolewa katika sehemu kubwa ya ardhi waliokuwa wanashikiliwa. Wakazi hawana haja ya kusafiri mbali kutafuta msaada katika maeneo yanayoshikiliwa na serikali. Baidoa haijakumbwa na shambulizi kubwa kutokana na Al-Shabab kwa zaidi ya mwaka mmoja sasa, anasema Abi.
Aniba abtagay i hayarta i dadyaalo badan oo ka dhimadeen oo sagaalka
Hapo mwaka 2011 hawakuruhusu msaada kutufikia.
dad badan oo unuma noo ka dhimidi meelo oo abaartaasayta oo noo ka leedi hoolo noo ka dhamaadeen dada noo ka leedi abaartaas eeda un xumaati, laakiin hadda abaartun hadii lakuroog hadda maashala tan kuroog taas eeda lanka dhamaadi.
Nilimpoteza shangazi na mjomba wangu pamoja na jamaa zangu wengi kutokana na njaa. Huo ulikuwa mwaka mbaya kabisa, lakini sasa ni bora zaidi ukilinganisha na wakati huo.
Meya wa Baidoa Abdullahi Abdi Watin huwatembelea kila wiki watu karibu 150,000 waliopatiwa hifadhi katika mji wake kutokana hasa na hali ya ukame. Akikutana nao wanalalamika kwamba hawapati chakula cha kutosha. Baadhi wanataka kurudi katika mashamba yao lakini hawana uwezo wa usafiri. Meya Watin anasema wawe na subira, mambo yatabadilika, na yeye vile vile hukagua vikosi na vituo vya usalama.
The first priority people has to get a security for themselves. This is a village.
Kipaumbele cha kwanza ni lazima watu wahakikishe wana usalama.
So before it didn't have any police posts.
Hichi ni kijiji. Kabla ya hapo hatukuwa na kituo cha polisi.
Now it has a police posts. The people give the confidence that they can stay here and live here.
Hivi sasa kuna kituo kimoja. Inawapatia wakazi uaminifu kwamba wanaweza kuzunguka bila ya matatizo.
So either night or a day.
Ukosefu wa mvua kwa miaka mitatu sasa umesababisha kutokuwepo na chakula na wakulima kushindwa kufanya kazi. Mkulima Mohamed Abdi ana matumaini mwaka huu kutokana na mvua zilizonyesha mapema mwezi Mei ataweza kupata mavuno.
Waxaan ka rajeeyaa intii Ilaahay wax nagu siiyo.
Nina matumaini kwamba chochote nilichokipanda nitaweza kupata mavuno yake. Hapa ni nyumbani kwangu, siwezi kukimbia mahala pengine. Tuna matumaini ya kupata msaada kutoka serikali na mashirika ya huduma za dharura hapa, na katika muda wa miezi 3 ijayo nina matumaini nitapata mavuno kutoka shamba langu.
3 bilood kabacd inaa Ilaahay nagu quudiyo badarkaan noo soo go'o aan rajeehaynaa.
Mashirika ya misaada yanaonya hata hivyo kwamba licha ya matumaini hayo kuna takriban watu milioni 6 wanaokabiliwa na kitisho cha njaa huko Somalia. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.